Msanii wa Bongo Flava Ben Pol ameachia nyimbo yake kali sana ambayo inaendelea kufanya vizuri katika mitandao yote hasa katika YouTube. Japokuwa hajaachia video, lakini lyrics ambazo ameziachia ni kali, lakini pia sauti yake ilivyokuwa tamu, licha ya kuwa amekaa kimya sana, na amekaa kimya kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo dhidi yake na mpenzi wake Anerlisa ambaye pia walifunga hadi ndoa. Lakini Ben Pol ameachia hii, nafikiri ni kwa sababu ya msongo wa mawazo au kitu ambacho kimetokea katika mahusiano yao, na hii imetokea baada ya kuwa Anerlisa amemlipua Ben Pol na kuandika chatting zao ambazo zinaonyesha Ben Pol akimuomba Anerlisa warudiane, na hii inaendana kabisa na nyimbo ambayo ameimba Ben Pol. Anerlisa pia amempa onyo Ben Pol kwa kumwambia akiendelea kumzungumzia kwenye mitandao au vyombo vya habari, yeye hatosita kufanya mahojiano yatakayomdhalilisha msanii huyo wa Bongo Flava. Lakini Anerlisa amesema pia hana mpango wa wao kurudiana, hivyo Ben Pol anatakiwa kumove on tu na maisha yake ambayo anaweza kuyafanya bila kuwa na mpenzi wake huyo Anerlisa. Licha ya kuwa Ben Pol alisema kuwa alipitia kipindi kigumu sana alipokuwa na mpenzi wake huyo, ambapo alifika kipindi kuwa akawa hana pesa kabisa, kwani anasema hakuwahi kupitia kipindi ambacho kimekuwa kigumu kimaisha kama ambacho alipokuwa na mahusiano na mke wake huyo ambaye wameshaachana. Lakini ikumbukwe kuwa Ben Pol ndiye aliyekuwa wa kwanza kukimbilia mahakamani kudai wapeane taraka baada ya kuwa wamekutana na mizozo ndani ya ndoa. Lakini pia na siku za karibuni amefanya interview na kusema kuwa akifurahia ndoa yake ambayo alifunga, japokuwa nje watu walipokuwa wakiona mapicha picha walidhani ana ndoa nzuri sana. Kauli ambazo ni kama zilimweka Anerlisa katika nafasi ya kuonekana mbaya sana. Maki Ben Pol alifanya interview akisema ndoa yake ni nzuri, lakini pia kuna watu walikuwa wakiona mapicha picha ndani ya ndoa yake hiyo na kugundua kuwa kuna changamoto ambayo baadaye ilikuja kuleta matokeo kuwa hakuna maelewano kabisa katika ndoa hiyo ya Ben Pol na Anerlisa ambaye walikuwa ni mtu na mpenzi wake, lakini pia walifunga hadi ndoa. Katika chati hizo za miezi ya karibuni, Ben Pol amegusia pia kuwa hakufuata pesa kwa mrembo huyo wa Kenya ambaye yupo vizuri kiuchumi, licha ya kwamba kipindi cha mahusiano yao ndicho kilikuwa kipindi kigumu zaidi katika kazi zake za mziki. Kwa hivyo kipindi chake ambacho amekuwa kwenye mahusiano kilikuwa ni kipindi kigumu sana, ndio maana hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea katika mahusiano yao. Hii ndio imemfanya Ben Pol kuachia ngoma ambayo ikiwa inazungumzia mahusiano yake, na hii ngoma imeendelea kufanya vizuri sana. Nimekuwekea hapo lyrics zote za ngoma hiyo ambayo ameiachia, ngoma inayoitwa Wewe. Ni ngoma kali sana, nzuri sana. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment Kanoni The Great Media. Mimi ni Petro Kanoni, stay watch it.